Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na swala zima la SARAH kuhusiana na kwenda mahakamani kudai talaka pamoja na mali ambazo walizichuma wote pamoja na Harmonize. So Harmonize ameamua kumshirikisha mpenzi wake wa sasa hivi, mchumba wake halali kabisa ambaye ni KAJALA Masanja. Harmonize ameamua kuwa open kwake na kumshirikisha kwa kila kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na SARAH. So tunafahamu Harmonize anamkubali sana KAJALA Masanja, na hata katika hii post yake ambayo aliweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, hizi zilikuwa ni chatting ambazo walikuwa na chat hapa, nadhani ni DM walikuwa na chat. So inavyoonekana ni kwamba sasa hivi Harmonize pamoja na KAJALA Masanja wako tofauti tofauti, kila mmoja yuko labda mbali na mwenzake. So hapa walikuwa na chat kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii cha SARAH kwenda kwenye mahakama huko Temeke kudai talaka. Sasa hapa kitu ambacho Harmonize amekuja na kukiposti, ya kwanza ameanza kwa kusema kwamba laugh out loudly. Anasema even my wife don't bother, kwamba bwana hata mke wangu hajali hilo linaloendelea kwenye mitandao ya kijamii. Akaweka emoji za kucheka. Anasema kwamba kuwa na mwanamke mwenye akili ni raha sana jamani. Kuwa na mwanamke mwenye akili ni raha sana jamani. Anasema kwamba hata sijui kwa nini na posti. Unaona bwana. Sasa kitu ambacho walikuwa na chati Harmonize pamoja na KAJALA Masanja ni hiki hapa hivi. Harmonize alianza kwa kusema kwamba nataka niandike talaka tatu, sio mke wangu, umaraya sio chaguo langu. KAJALA Masanja akaja akamwambia Harmonize, unamaanisha nini? Maana yake nini? Harmonize akaendelea kwa kusema kwamba yani anashtaki kama mimi nimemuoa. Yani anashtaki kama mimi nimemuoa. Anataka mali tugawane, maskini ya Mungu. Sijui mali gani sasa wakati tumeachana nikaanza kulala nyumbani kwako. Da, yani hata hapa kulala nilikuwa sina. Hizo mali zilikuwa wapi jamani? Akasema da, alafu akaweka emoji ya kucheka. So hapa anamwadisia KAJALA Masanja kwamba anataka eti anishtaki alafu na mali tugawane, wakati kipindi tumeachana nilikuwa hata sina pa kulala, nilikuwa nalala nyumbani kwako KAJALA. Sasa KAJALA Masanja jibu ambalo amekuja kumpatia Harmonize akasema achana naye. KAJALA Masanja kama meneja lakini vile vile ni mke halali kabisa wa Harmonize ametoa conclusion kwamba achana naye. Achana naye. Achana naye huyo. Hana chochote, hana lolote. Du. Hatari kweli kweli. Lakini sasa KAJALA baada ya kuwa amejibu hivyo, hapa wadaku bwana wakaja akachukua hizo chatting ambazo Harmonize aliweza kuziposti kupitia akaunti yake ya Instagram huko, alafu amekuja hapa na hawa wadaku wakaja wakasema kwamba Harmonize amemwadisia KAJALA Masanja kuwa wakati anaachana na SARAH alikuwa hana hata pa kulala. Hii ni baada ya KAJALA Masanja kutaka kujua juu ya hiyo talaka anayoitaka SARAH. Unasema hii dunia kuna wanaume wa hovyo sana kiukweli. Wanawake tunapitia wakati mgumu sana. Mwanaume anaanzaje kudhalilisha mkeo, kudhalilisha mkeo kama hivyo, hata kama ameachana da kakosea sana, ila sio kuoa anasema kosea vyote lakini sio kuoa wala kuolewa. Utajuta isee, pole sana SARAH. So huyu hapa anaona kama Harmonize kamdhalilisha sana SARAH kuanza kuanika hizo chatting ambazo walikuwa na chat yeye pamoja na KAJALA Masanja. Mwingine pia akaja akasema kwamba akianza kuyakoroga lazima yanywe, kama anajua kabisa hakuna mali anaenda kudai nini. Kwa sababu kwamba punguza ushabiki ili uone anachofanyiwa mwenzio. Anasema punguza ushabiki ili uone anachofanyiwa mwenzio. Wewe unayajua ya ndani kwao au ndio Insta inakuhemesha? Na kwa nini atangaze huyo mwanaume wake status Insta? Mwingine akaja akasema kwamba mtaumbuka baadaye, huyu dogo kajipanga sana, sio mjinga kama mnavyodhani. Huyu akaja akasema kabisa tupo hapa hapa Insta. Kwa sababu kwamba wewe subiri uone, SARAH sio chizi kwenda kushtaki wakati anajua hamna mali. Kwa sababu kwamba Konde huyu ana watu wazito sana, muoneni tu hivyo anaimbaimba. Kwa sababu kwamba wewe unafikiri kwenye hii atachomoka, subiri uone, yule ni mke wake wa ndoa na sio hawala.
Mwingine akaja akasema kwani SARAH hana akili mpaka aende mahakamani jamani, wasubiri kesi itakapofika, sio kuvujishana chati zao, hatuzitaki huku. Kwa sababu kwamba hapo mpaka nimekumbuka ile interview ya Diamond Platnumz na Lil Ommy wakiwa Times FM hivi, akawa anamsifia Harmonize ana pesa baada ya kupata mzungu, kwamba mzungu ndo alimsaidia Harmonize, na walaka wa Mange Kimambi alisema kuwa mzungu ndo alimsaidia kutoa hiyo milioni 600 kutoka WCB. Alafu sasa hivi Hamo anatuambia eti aliachwa mpaka pa kulala alikuwa hana, alikuwa analala kwa KAJALA Masanja. Uongo, uongo, huo ni uongo. Tayari kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba leo ndo nimeamini hawa watu hawana akili. KAJALA Masanja si ndo mkubwa? Wanawekaje mambo hayo mtandaoni? Kwa sababu kwamba kwa hiyo wenyewe hawa huwa wanachati Instagram, alafu kwa nini Harmonize anachati kwa mwandiko mkubwa hivyo? Hiyo kesi lazima imshinde. Kwa sababu kwamba bangi ni mbaya sana. Harmonize mziki umempa za uso, ngoma zimebuma, amebaki kufanya kiki za kijingajinga na bibi KAJALA. Kwa sababu kwamba msanii gani huyu anajiita namba moja anaposti ujinga kama huu kwenye Insta yake? I say yeye na demu wake darasa la saba si nini? Akaja akasema Harmonize anakimbilia huruma za Watanzania. Haya, ngoja kesi iendelee ndo atajua kuwa alikuwa analala kwa KAJALA Masanja kweli au ndo alikuwa anatudanganya. Mwingine pia akaja akasema alipokosea Harmonize ni kutoa taraka, wala hawa kwamba hawa walitengana hawakuachana. Kwa wanaojua ndoa za bomani wanaelewa. Kama Harmonize ana mali kama inavyosemekana lazima wagawane, haijalishi alizipata baada ya kutengana au walipokuwa pamoja. Mwingine akaja akasema kwamba sasa mbona watu wanasema eti KAJALA Masanja kaja kwa Harmonize kufuata hela, kumbe alikuwa analala kwa KAJALA Masanja na hakuwa na kitu kabisa kipindi wanaachana na SARAH.